Sasa tuangazie masuala kuhusu siasa na kamati ya nidhamu ya chama cha ODM imependekeza kutimuliwa chamani kwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mbunge wa Msambweni Suleiman Dori, akisema kuwa wawili hao ni miongoni mwa viongozi wanachama wa ODM ambao wamekiuka sheria za chama mbali na utovu wa nidhamu. Viongozi wengine ambao wamependekezwa kutimuliwa chamani ni wawakilishi sita wa wadi katika bunge la kaunti ya Homa Bay baada ya wao kushiriki katika vurugu iliyoshuhudiwa katika bunge hilo la kaunti mbali na kutoheshimu maamuzi ya chama cha ODM. Hatua ya Aisha Jumwa na Dori kujihusisha na kampeni za kupigia debe azma ya urais ya naibu rais William Ruto ni miongoni mwa vitendo vyao vilivyowakosanisha na viongozi wakuu wa chama cha ODM. Maamuzi hayo ya kuwatimua viongozi hao sasa yamewasilishwa mbele ya baraza kuu la chama cha ODM ambalo litaidhinisha au litakataa mapendekezo hayo. Hata hivyo, viongozi hao watapewa fursa ya kujitetea mbele ya baraza hilo.
As you are aware, the disciplinary committee in its report has recommended the expulsion from the party of Honorable Aisha Jumwa, who is the MP Malindi, and Honorable Suleiman Dori, who is a member of parliament from Msambweni, for gross misconduct. It has also recommended the expulsion of the following members of the County Assembly. Number 1, Honorable Dan Ochieng Were. Number 2, Honorable Evans Dada Marieba. Number 3, Honorable Julius Odhiambo Gaya. Number 4, Honorable Geoffrey Juma. Number 5, Honorable Paul Ongoro Wamunga, and Honorable Joshua Okumu Nyabola, who are all members of the County Assembly of Homa Bay, following the recent acts of violence and unruly behavior and disobeying party directives.